Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nitoe wasia kwa waume, tuwaheshimu wake zetu, wameata familia yao kwa ajili yetu. Tuwaheshimu wake zetu, wameata kwao, walikitukuzwa, walikipikiwa, walikifuliwa, walikivalishwa, walikiogeshwa, wakahata yote haya kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo yafikirie sana haya, na niwaambie wanawake, nyinyi sengine ndio mnaotuharibu sisi, nyinyi sengine ndio mnaotuharibu sisi. Mimi nimekuja na stress zangu, we una nini mume wangu, umefanywa nini? We muate mpaka usimuulize wataka kahawa, wataka soda, muate mwenyewe. Amekuja amefura, muache. Niweka kwenye mahala kwako ulipokuwa umekaa. Kama ulikuwa wachati endelea, kama ulikuwa waangalia TV endelea, muache tu mpaka zikimshuka, hakuna chakula. Lakini ukimwendekeza pale, nkupikia chai, wataka juice gani, wataka chakula gani, pale ndo mwatuharibu. Kwani ni wewe ulomsababishia hasira? Huyo alomsababishia huko, yeye amteremshe, wewe si kazi yako. Kwa hiyo nawapa hunu ni wasia. Wingi huvunja nyumba kwa ajili ya, au huwaharibu waume kwa haya. Kuna mambo mengine usimuingilie mume, achana naye yeye mwenyewe. Mwisho akiona humtii akilini, yeye mwenyewe mwisho atarealize.